Sasa msiseme mumeibiwa. Jitayarishe, prepare yourself psychologically. Ndakwa wa United Democratic Alliance will romp home in Kakamega. Na mimi sio nabii, lakini tutakuwa na wewe, nitakuwa nakupigia simu saa 3. Kura imefika ngapi? Na usizime simu. Tukielekea sasa, sio ya uwizi. Mama ule amenunuliwa shuka. Ule anaenda nyumbani na 3,000 kila siku, 3,000 nyumbani. Kila siku anaenda nyumbani na 3,000. Ukiona tu Ndakwa 3,000. Ukikutana na Farouk Kibet 5,000. Sasa hii watu hawa wanataka kushinda kura na hewa. Kura ni mobilization. Comrades power. Comrades power. Mimi naomba 3 minutes minus interruption. Kwa majina, for purposes ya hii media, I'm Ken Ochieng, leader of government business hapa bunge la wananchi. Kazi kama ile hicho.
Sauti.
My brother mwenye alikuwa hapa na mimi naheshimu yeye sana na nimesikia narrative yake. My brother who has preceded me.
Weka kwa mdomo.
Najaribu, najua nikiongea sana watasikia huko chini huko.
Ochieng bwana, toa sauti.
Relax, relax, you will get me, you will get me.
You are hearing but you are not listening.
My brother mwenye ametoka hapa, kwa imagination yake anatangaza kifo ya ODM kwa imagination ya. For the record, iko by election kama 7, 10 days from today. Nataka siku 10 baada ya leo ahesabu ODM inachukua wabunge wangapi. Chama ile imekufa inachukua wabunge. ODM saa 12 itakuwa imeingia Kasipul Kabondo. ODM saa 12 itakuwa imeingia Ugunja. Na sio tafadhali. Na sio tafadhali. Hapo kwa sababu umejiita ni masemeji wetu.
Tumia microphone.
Hapo kwa sababu ni masemeji yetu.
Kwanza nasikia ni watu usikii. Kuna shida gani kwa masikio?
Iko kinyang'anyiro Kakamega, Malava County. Hata hapo tunaenda kutoa nyama kwa meno ya mama.
Acha
Kakamega kwa ndugu yetu hapo. Na mimi sio nabii, lakini nawaambia tunaenda kutoa nyama kwa meno ya mama. Simesema UDA imekufa.
ODM.
Sasa iko ndugu yetu wengine kwa broad based coalition tumezone, tumefanya zoning. Iko kitu inaitwa zo. Namba hapo Luo Nyanza na Nyanza ODM ndio iko kwa kiwa. Hapo juu Kakamega, kwa hiyo masemeji yangu tumevaa rangi ya wheelbarrow. Na hajataja, lakini mimi sio nabii. Lakini mimi nimemwekea 1,000 hata huyu mtu alikuwa ananinyang'anya Michael. Saa 6 ya usiku ndakuwa ni MP. Wachana na hii porojo mnapiga jiwaji. Si Farouk Kibet amekaa hapo mwezi 3 na machinery yote. Na machinery yote yaka. Si hewa na bundle ya 10 bob. Machinery ya kazi. Machinery ya ka. Sasa msiseme mumeibiwa. Jitayarishe, prepare yourself psychologically. Ndakwa wa United Democratic Alliance will romp home in Kakamega. Na mimi sio nabii, lakini tutakuwa na wewe, nitakuwa nakupigia simu saa 3. Kura imefika ngapi? Na usizime simu. Tukielekea sasa, sio ya uwizi. Mama ule amenunuliwa shuka. Ule anaenda nyumbani na 3,000 kila siku, 3,000 nyumbani. Kila siku anaenda nyumbani na 3,000. Ukiona tu Ndakwa 3,000. Ukikutana na Farouk Kibet 5,000. Sasa hii watu hawa wanataka kushinda kura na hewa. Kura ni mobilization. Hata hapa juu mbele. Hapa juu mbele. Ambia Gachagua asipige kelele bila petroli. Petroli imeingia huko hata hapo bei. Ukikutana na huyu Profesa wa Soprano 3,000. Ukikutana tu na yeye hata hajakwambia upige kura mzuri. Sasa jaribu ukikutana tu na yeye 3,000 kabla hata hajakwambia chochote. Niwaambie ni operation toa nyama kwa meno ya ma. Ni ground game sasa, ground game. Tukipanda huko Coast, huko hata hakuna DCP, hakuna sijui DAP, huko walesha beba mko. Ukipanda huko Mandera, hata they are not bothering hata kuenda kukampeni. Hiyo yote tumeshaingiza kwa mfuko. Sasa kwa hiyo viti 8, hii kitu inaitwa muungano wa opposition, wakipata moja ama mbili, mimi nitawanunulia mbuzi. Tunataka kuchukua yote. Ni kuchukua hiyo operation fagia fagia fagia. Sasa hii imagination yenu hapa, sasa hii ni ground game. Na nikiendelea namna hiyo, unajua nimekuwa hizi ile hesabu ganga na ndugu yangu Kibegerenge anawapigia. Umeona star leo hapo? Analysis na projection ya kura. Kaunti ngapi vile tumesimama sasa hivi? Kaunti ngapi Ruto ameweka kwa mfuko? Kaunti ngapi hii watu ya makelele wako na au wakijaribu sana sasa hivi vile tunaongea wako na kaunti 15 pekee.
Hiyo ni star.
Hapana, hapana, sio mimi nimeandika, mimi mwenyewe nilitoa analysis kama hiyo hapa, mkapiga nduru sana. Sasa na huyo mtu wa gazeti sio ndugu yangu, hatujawahi kutana naye. Ile nilikuwa nawaambia hapo ndio iko kwa I like arguing from points of information. Hiyo mnaita star, wanasema battleground. Ruto wako na county 24. Hii united opposition kama itakuwa united if wako na 15. Hii saba tunang'ang'aniwa inaita battleground, wanasema ni Trans Nzoia. Wanasema wanaita, sio mimi nimeita. Wanaita Bungoma Trans Nzoia. Wanaita Trans Nzoia battleground, wanaita Bungoma, wanaita Isiolo battleground na Kajiado. Sasa wewe na akili yako mzuri, nataka niwaulize. Vumilia, vumilia. In under 30 seconds. Wewe na akili yako tumeingia pale Bungoma. William Ruto ni presidential candidate na pande hii iko Kalonzo ama na
Natembea.
hata hiyo sasa you don't need to be a rocket scientist. William Ruto anaenda kuchapa hiyo Kalonzo Trans Nzoia mara tatu. Take it. William Ruto anaenda kuchapa Kalonzo Bungoma asubuhi. William Ruto anaenda kuchapa hiyo ni hiyo ndio anaenda kuchapa Kalonzo Isiolo asubuhi. Hii Kajiado ndio 50-50. Sasa hata So William Ruto re-election is not in doubt. Very, very much on course.
Haya.
Minus hii kelele yenu ya TikTok. TikTok haipigi kura, my friend. Asanteni, wacha ni wacha.
Haya. Oi, members. Hii kipaza sauti ni ya kijana.